Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati zikiwa zimesalia mechi kadhaa kwa ajili ya kuweza kukamilisha msimu wa NBC Premier League, klabu ya Simba ipo katika mazungumzo na beki la kazi raia wa Cameroon Jean Jospin Engola kwa ajili ya kuimarisha ukuta wa timu hiyo kuelekea msimu ujao. Simba huenda ikaachana na mabeki wake wakati akiwemo Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni, hivyo ipo katika mawindo ya kusajili beki mwingine wa kimataifa kuziba nafasi hiyo. Wakala wa beki huyo Moses Griffins Mafulu kutoka katika kampuni ya Royal Soccer Scout Management ameweka wazi kwamba Simba ipo katika mazungumzo na wao kwa ajili ya kuinasa saini ya beki huyo mwenye uzoefu mkubwa barani Afrika. Ni mnukuu kile ambacho amekisema wakala huyo. Ni kweli Simba wapo katika mazungumzo na uongozi wetu juu ya kumsajili beki wetu Jean Engola. Kitu kwa sasa kipo katika uongozi wa pande zote mbili, huku kukiwa bado hakuna muafaka wowote, mazungumzo yanaendelea. Nadhani baada ya mwezi mmoja kutoka sasa pengine habari itakuwa ni nyingine katika dili hili kuu, kwa kuwa kila kitu kinawezekana, haswa kutokana na ukubwa na kuonesha nia ya kutaka kujiunga na timu hiyo. Engola ambaye ana umri wa miaka 24 amewahi kukipiga katika klabu ya LA Galaxy inayoshiriki ligi kuu ya Marekani kuanzia Machi 2017 hadi Disemba 2018. Yupo vizuri katika kukaba, kupiga pasi na kuanzisha mashambulizi. Lakini ukiachilia mbali beki huyo, baada ya kuwepo kwa tetesi kwamba Al Ahly na mpango wa kumtoa kwa mkopo winga wake Luis Miquissone, inaelezwa kwamba uongozi wa Simba Fasta umemfuata mchezaji huyo kutaka kumrejesha kikosini hapo. Luis ambaye alikuwa mchezaji wa Simba kwa kipindi cha msimu mmoja na nusu kuanzia Januari 2020 hadi Agosti 2021, tangu ajiunge na Al Ahly amekuwa hana nafasi kubwa ya kucheza chini ya kocha Pitso Mosimane. Winga huyo raia wa Msumbiji anapata upinzani mkubwa kutoka kwa Percy Tau raia wa Afrika Kusini ambaye ndiye mchezaji anayetegemewa eneo la winga. Kutoka nchini Mali, meneja wa winga huyo Jibril Kante amethibitisha juu ya Simba kuwa katika mazungumzo na uongozi wa Al Ahly kuhitaji kumchukua Luis kwa mkopo. Ni mnukuu kile ambacho amekisema meneja wake, anasema ni kweli uongozi wa Simba unafanya mazungumzo juu ya kumpata Luis Miquissone kwa mkopo ili arejee tena ndani ya kikosi chao. Mazungumzo yanafanywa kwa pande zote mbili za uongozi wa timu na uongozi wa mchezaji. Hakuna mwafaka uliopatikana mpaka sasa, lakini bado mazungumzo yanaendelea. Uongozi wa Al Ahly upo tayari kumtoa Luis kwa mkopo kutokana na kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa upande wa Simba, meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali anasema masuala ya usajili kwa sasa hawapo tayari kuyazungumza kwa sababu wapo kwenye maandalizi ya mechi zilizosalia za ligi, lakini pia na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Yanga. Muda wa usajili ukifika, kila kitu kitajulikana. Tuambie maoni yako ni yapi? Miquissone arejee, lakini pia umemsikia kuhusiana na beki huyo ambaye klabu ya Simba wanamhitaji. Unadhani ni chaguo sahihi kwa klabu ya Simba? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.